Katiba yetu yenyewe ni changamoto. Mzee Salama amesema sana kuhusu budget inapitishwa ya Zanzibar iko wapi na masuala mengine. Ukisoma katiba yetu ibara ya 4 nadhani 3 inasema kuna maswala ya muungano na maswala yoyote ambayo hayajatajwa kwenye schedule, yani kwenye kiambata cha nadhani cha pili cha katiba, manake sio swala la muungano. Kwa lugha nyingine, lazima tulitakana tuwe na serikali kwa upande wa Tanganyika itakayo govern masuala ya muungano. Yametajwa masuala kadhaa, nadhani kama 20 na kitu, hayo ambayo sio ya muungano kwa upande wa bara. Then kuna ibara kwenye hiyo hiyo katiba inasema kama ni ya upande wa bara ama Tanganyika, basi yatakuwa yanatekelezwa na serikali ya muungano. Nadhani tayari unaona hiyo. Ibara moja inasema tumeungana kwenye masuala haya tu. Uwepo serikali ya Jamhuri ya Muungano, masuala ya bandari ambayo tunaongelea hapa, masuala ya currency, hizi fedha na mengine mengine yako mengi kama 20 kitu. Lakini na ibara hiyo inasema chochote ambacho hakijatajwa hatukuungana kwenye hilo swala. Lakini ukienda hatua ibara tatu baadaye inasema lakini kama hayo masuala ambayo hayakutajwa ni ya upande wa Tanganyika, serikali ya muungano ina mamlaka nayo.
Unazungumzia hati ya muungano, samahani, nataka tu
No, nazungumzia katiba yetu ya sasa, ibara ya 4 nadhani na kama ibara ya 7 na kitu.
katiba.
Kwa hiyo mkanganyo wenyewe unatoka kwenye katiba. Tuna katiba ambayo haielewi tunatakana tuendeneje, kwa sababu ukisoma ibara ya 4 lazima utakuwa na serikali ya Zanzibar, utakuwa na serikali ya Tanganyika, utakuwa na serikali ya muungano, kwa sababu kuna masuala 22 tumeungana, kuna mengine hatujaungana. Sasa nani anasimamia? Maanake ni serikali wa shirika. Lakini ibara 2 baada ya hiyo, actually 3, inasema kama ni ya bara itaongozwa na serikali ya muungano. Ndio maana hatuna serikali ya Tanganyika. Kwa mkwamo wa kwanza ni mfumo wetu wa kikatiba ni mbaya, na waliotunga walijua kabisa kwamba hatuna utii wa sheria, kwa hiyo tunaweza tukatekeleza kila kitu bila kutumia sheria, kwa sababu ukiwa na mfumo wa utawala wa sheria, muungano wetu hauwezi kwenda mbele kabisa, kwa sababu katiba yenyewe ni kizingiti. Sasa amesema Mzee La Salama, kabla sijarudi kwenye masuala ya haba, amesema kwamba bajeti iliyopitishwa haijataja Zanzibar, nadhani vile vile haijataja Tanganyika, lakini ni kile kitu kimoja. Manake ni bajeti ya serikali ya muungano. Sasa utekelezaji wake ni swala lingine. Kwa maana yake ni kwamba zile wizara ambazo zina fall kwenye masuala ya muungano, maanake ilitakana zi budget katika mfumo ambayo Zanzibar inapata sehemu kutokana na ile proportionality kwamba ambayo ni stahiki. Na nadhani kama kuna kitu pekee ambacho I can admit Samia has done right tangu aingie ni kujaribu kupata walau haki kwa upande wa Zanzibar kuhusu mgao unaotokana na masuala ya muungano, ambayo maybe as a human beings, unajua hata sisi huwa tukiongelea Ngorongoro mengine kwa sababu inawezekana tunajua kwa sababu ya nyumbani, not because we don't love human rights generally, lakini unajua kuna ile impact inayotokana na kwamba ni sehemu na attachment kubwa nayo. Kwa hiyo nadhani tofauti na marais wengine waliopita, she feel at least is not right kutowapa Zanzibar kile ambacho wanastahili kwa mujibu wa makubaliano ya muungano. Nadhani that's right. Lakini kwa nini miaka yote bana Mzee La Salama amesema walikuwa hawapati? Hawapati.
Joseph, ni kama sikusikii, ulikuwa unasema upande mwingine. Yeah, ulikuwa unasema kuhusu kupata.
Na manake hiyo mapato yenyewe tunaongelea ni karibia 95 kwa 5, ni ndogo sana, lakini ni proportion. Sasa kwa nini tusubiri tuwe na rais Mzanzibari aone hilo tatizo? Ni kwa sababu tuna katiba ambayo sio nzuri. Tunatakana tuwe na katiba ambayo awe anatoka Sumbawanga ama anatoka Kisauni aweze kutenda haki, awe anatoka Pemba aweze kutenda haki. Na vile vile, kwa sababu yanasemwa sana, kuna watu wanasema mbona wakati hii migogoro yetu inazuka wakati fulani. Tunahitaji katiba ambayo rais awe anatoka Pemba, awe anatoka Unguja, awe anatoka Mbeya, asiwafukuze wananchi wetu Loliondo, Ngorongoro, Mbeya kwa sababu anadhani sio wa kwetu. Ndio muda pekee tutakuwa na muungano wenye maana. Lakini huu muungano wa kinafiki, more political and things like that. Watanzania kwa umoja wao hawana shida. Tatizo mfumo wa kisheria ulivyo na mfumo wa kisiasa. Tunajua mfumo wetu tawala umekuwa na shida ya miaka yote. Kwa hiyo sehemu kubwa tunahitaji kurekebisha kuliko chochote ni mfumo wetu wa utawala na kwa kuanzia kwenye katiba. Sasa tuje kwenye swala la bandari. Mosi, yes.
Hapo patamu.
Mosi, mmemsikia makamu wa pili wa rais. Na Zanzibar ni tata kiasi. Unajua makamu wa pili ni wa pili, lakini is too powerful actually kuliko wa kwanza. Yule makamu wa kwanza ni mfano. Ni mfano makamu wa rais, ikitokea succession hahusiki, ni kwamba kaa ili tuonekane tumeungana. Sasa makamu wa pili wa rais amesema sisi hatuhusiki. Sasa nadhani anajua kuliko mimi. Kwa hiyo sitataka kubisha kwamba Zanzibar inahusika kwenye mkataba wa bandari. Amesema na yeye anajua kuliko sisi na anajua siri nyingi kuliko mimi. Amesema hatuhusiki. Hiyo inawahusu upande wa pili. Na nadhani nakubaliana naye. Sio tu kwa sababu ya politics. Moja, niseme awali, na nadhani kuna mtu, nadhani Maria umeposti hapo. Maswala ya bandari ni maswala ya muungano. Ukisoma kwenye ibara ya 4 na hiyo kiambata kwenye second schedule. Maswala ya bandari ni maswala ya muungano. Kwa hiyo hakuwa sahihi of course kama alitaka kudhamiria kusema sio swala la muungano, lakini anasema tuna utaratibu tofauti. Utaratibu tofauti umesababishwa na nini? Umesababishwa na mfumo wetu wa kikatiba wa kijinga. Una masuala ya muungano, lakini una sheria mbili zinazohusiana na bandari. Mmoja anasema ni kama vile anataka kuwa na mamlaka pande zote. Anasema sio kwangu. Kwa sababu mfumo wetu wa kikatiba sio mzuri. Kwa hiyo moja, kikatiba masuala ya bandari ni masuala ya muungano. Hiyo whether tunakubaliana ama, lakini that's what the constitution says. Then tunayo sheria ya bandari ya Tanzania. Sasa ni ya Tanzania, lakini ndio changamoto tena. Unakuta sheria tunasema ni ya Tanzania, lakini inatumika tu, watakwambia mwisho wa Tanzania bara. Then tunayo sheria ya Zanzibar Port Authority ama Corporation, inahusika na masuala ya bandari Zanzibar. Ilisainiwa nadhani mwaka 97 na Salmin Amour. Inahusiana na Port Zanzibar. Na ukisoma sheria zote mbili, kila moja inasema, zote mbili, kila moja inasema Ina zile principle ya binadamu huwa tuna a natural person, mimi na wewe, lakini zile legal people, legal person kwa maana ya hizi kampuni, taasisi hizo zenye uwezo wa kutenda kazi fulani fulani na masuala ya kuzaliwa, kuishi, kutenda tenda, then kufa. Sasa moja ina uwezo wa kumiliki mali, kuingia kwenye mikataba na masuala mengine. Kwa ujumla ni kwamba ina legal personality, ni independent, ni huru, ni vyombo huru. Sasa hiyo Zanzibar Port Corporations yani sio mtoto wa TPA na wala halazimiki kwa namna yeyote kufuata mikataba iliyoingiwa na TPA, na wala kwa namna yeyote haitasikiliza amri za TPA. Kwa hiyo mmoja anasema Tanzania Port Authority, mwingine anasema sio Tanzania, Zanzibar ni kwangu. Sasa mkataba tunaousema, tumesema kwenye spaces kadhaa, imeingiwa of course na serikali ya Jamhuri ya Muungano, halafu watu wanaohusika kule ndani kwenye operation ni DP World, lakini kwa arrangement ambayo ataingia na TPA. That's one. Na kwa ajili ya kusimamia na kuendesha bandari ambazo essentially zilitakana ziendeshwe na TPA. Then kwa run by Zanzibar Port Corporation, kwa sababu hizo ni mali za mtu mwingine. Sasa tunakuja kwenye mkwamo ule ule, mkisema inafanya kazi nchi nzima, mkisema ile mkataba inafanya kazi nzima, maana yake ni kwamba it will be a crime for, ama sijui niite crime ama nini, but is a violation of that contract endapo Zanzibar Port Corporation itaendeleza bandari zake bila ridhaa ya DP World. Mnaanza kuona mkwamo ambao una. Kwa hiyo moja itakuwa upande mmoja wa muungano, pamoja na kwamba haisemi hivyo kwa maana ile agreement inasema walau Tanzania, lakini tumeshaambiwa na wanaojua zaidi, sio kwamba lazima tukatae kila kitu, kwamba ipo kwenu na tuna arrangement masuala ya kodi kidogo, lakini sisi hatuhusiki na huo mkataba. Na a legitimate question come, nadhani alisema ambao kuna watu walimfikiria vibaya. Kwa nini hawa wapendwa? Kama ameona Zanzibar ilikuwa inaonewa kutopata stahiki zake kwa miaka yote, na akaunda ile timu ya kuhakikisha kwamba maongezi fulani yanafanyika ipate haki yake kwa mujibu wa Article of the Union. Kwa nini huo mkataba pendwa hajahakikisha pia kwamba wananufaika nao? If that is really the purpose, ni lazima tuende extend kwamba kweli kama tunasema hii nchi yetu tuipende, na ndio maana wakati wote nasema nadhani kabla ya kufikiria masuala yote tuwaulize Watanzania, huu muungano mnautaka? Kama ndivyo, mnahitaji wa namna gani? Watakachosema, tunga katiba, tunga sheria ya namna ya kuisimamia, na kila mtu alazimike kufuata walichosema Watanzania. That's the only way you can get a super union ambayo kila mtu ana feel ni sehemu ya Mungu. Sio kwamba akija leo Mzee Salama akiwa rais, Watanganyika wote wananuna kwa sababu atapeleka rasilimali zote Zanzibar. Alafu akija akitoka mtu Morogoro akawa rais, hakanyagi Zanzibar. Mnakumbuka Magufuli sidhani kama ameishi enda Zanzibar anytime officially as a president. Kina Kikwete is almost an issue. Kwa nini? They literally feel this is not our place. Yani unakaa miaka 5 hujawahi kanyaga upande wa pili wa muungano, halafu unasema muungano wetu uko mwelele. That's not right. Ni kwa sababu there is apartheid in our hearts. Unajua ubaguzi ni mila, Yani unaweza ukawa msomi sana, ukawa na cheo kikubwa sana mpaka ukawa rais, apartheid is still there. Ndio maana we are feeling labda kuna watu wengine wanatenda kwa sababu wanadhani this is not our people. Sasa wakiumia si ni Wamasai tu, wakiumia si ni Wapemba, wakiumia si ni Watanganyika and things like that, ambayo nadhani sio sawa, we need to correct. Kwa hiyo nisichukue muda wa watu. Hii swala la bandari inatukumbusha masuala kadhaa. Feeling iliyokuja na it included many of the political actors kwamba maybe some people are doing this kwa sababu wanatokea upande wa pili wa muungano, inaleta masuala ya muungano. Lakini masuala ya muungano, kumbe tushajua kuna masuala ambayo sio ya muungano. Nasikia bado?
Upo upo, tulisikia kama umepigiwa simu.
Okay.
Ndio, endelea.
Yes, ndio maana niliuliza. Okay, sasa inaleta kumbe
Umepotea sasa Joseph, sasa ndio usikike. Joseph, umepotea.
sheria ya mfano mingine ya kodi yanaenda maeneo yote mfano. Then serikali ya Zanzibar ina impose others. Huyu mtu anasema but I need to get something in return, nipate walau maendeleo yanayoonekana kwamba ni kweli mara mbili. Okay? Swala ambalo maybe we need some research. Na bajeti ikipitishwa, kwa maoni yangu, bajeti ikipitishwa, unless hiyo wizara sio ya muungano, mengine yote yanahitaji kugawanywa proportionally kwa wadau wote wa muungano, kwa maana ya pande zote mbili za muungano. Haitekelezwi hivyo, ni makosa yetu ya kimfumo, ni makosa yetu ya kisheria, ni makosa yetu ya kikatiba, which we need to correct. Lakini can you correct with the CCM people? Can you correct with this constitution? No. Kwa sababu watu wengi hawajui. Unayo swala mfano la umeme. Natoa mfano. Unaambiwa umeme sio swala la muungano. Alafu TANESCO wanapeleka umeme Ikulu. In a country of the rule of law, that should be an issue. Kwa sababu ilitakana wanunue, kwa sababu sio swala la muungano. Yaani Ikulu is a union matter kwa sababu ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge vile vile. Yaani anamteua jaji wa mahakama kuu, alafu mahakama kuu ni swala la muungano? Hapana. Tuna mfumo wa kijinga. It can only sail in a state of impunity. Unaambia kwenye masuala ya muungano, someni hapo.
Ndio.
Jaji wote wa mahakama kuu sio Zanzibar, hata kama huyo rais anatokea Zanzibar. Sasa tutasemaje hilo sio swala la muungano? Why is she appointing them? Manake it can only sail in a state of impunity. Ndio maana Watanzania we need to, kama hiyo ndio katiba tuliyotaka tuilete, tuitengeneze, lakini iwe ni our own creation. Lakini hii wakati ule, unajua miaka ile ya kina Nyerere kulikuwa na sheria hata zinamruhusu rais amweke mtu kizuizini. Nakumbuka wakati Mwalimu alikuwa anamsema mtu mmoja hivi anatokea huko Asia. Asia alikuwa anamsumbua, anasema anaweka watu wake wa serikali yake mfukoni.
Aya, wa Cyprus, alikuwa wa Cyprus, ndio.
Wa Cyprus, eh? Exactly.
Ndio.
You know, mpaka akamweka kizuizini and he was proud of course, anacheka na watu wanamuona mzalendo kwamba of course inawezekana alikuwa muuni, yes, lakini he was proud, amemweka kizuizini mpaka amekuja askofu mmoja ndo amekuja kumsikiliza. Okay? Sasa sheria ilikuwa inaruhusu impunity, kuweka watu kizuizini, teua watu ambao hata yani mpaka umeweka kuhalalisha kikatiba masuala ambayo hayako sawa.
Na masuala mengine kama hayo. Kwa hiyo mimi maoni yangu sio tu swala la bandari limetuletea kwamba nchi yetu inauzwa kama alivyosema Ndugai. Unajua kuna mazingira mtu kama Ndugai anaweza akaonekana mzalendo mmoja wa ajabu. Anasema nchi inauzwa, watu wakamuona, but now you see. Then haijatuletea tu hiyo kwamba walau sasa tunaona kuna watu are determined to dispossess us everything, lakini pia inatuonyesha vile vile there is appetite in our heart, inaleta mkwamo wa masuala ya muungano na mbaya zaidi, and I feel this bad, mbaya ni kwamba this is the second time we have a president. Ni mbaya sana kwamba na amepatikana kwa njia ambayo is not an election, has been in power almost for 2 years, alafu watu wanaanza kuona Uzanzibari wake because ya matendo yake. Maanake ni kwamba you create an impression as if Watanganyika hatuwapendi Wazanzibari wawe viongozi. No, hatumpendi mtu mbaya awe kiongozi. The same apply to Magufuli. Alikuwa amewajaza watu wa kanda ya Ziwa. I remember Lissu was accusing him like the jaji mkuu, mwanasheria mkuu wa serikali and all others, CDF. Hakuwa akimsema kwa sababu ni Mtanganyika ama hakuwa anamchukia kwa sababu ni mtu wa kanda ya Ziwa, because was evil. Anajaza watu kwa sababu ya kabila lake, and is not right for Samia again to do what she does, kwa sababu she feel this part of the United Republic is not mine. Na maswala, kwa nini hiyo mkataba ikaona kuna possibility ya division of kwamba nchi ikigawanyika huo mkataba ita find some route somewhere. Is there any plan for that? And things like that. Kwa hiyo nadhani tuanze kufikiria kwa umbali, tufanye digest fulani, tusiishie tu kwenye mkataba wenyewe, lakini inaleta changamoto gani tunaweza tuka address how. And I think with the constitution to better, tunaweza moja, tukazuia rasilimali yetu isiuzwe. Pili, tukaimarisha mfumo wetu wa muungano ili kama Samia huyu huyu atagombea akashinda kihalali, ataongoza nchi yetu kwa namna tunavyotaka sisi. Kama atakuja mzee Lala Salama, ataongoza nchi yetu kwa mfumo tunaotaka sisi. Kama atakuja Maria, ataongoza nchi yetu kwa muda tunaotaka sisi. Nadhani baada ya hapo nadhani niishie hapa.
Asante sana Joseph, na swali moja haraka kuhusiana na mwanasheria mkuu aliibua Shangazi Fatma kwamba alikuwa wapi, kwa sababu yeye kazi yake ni kutoa ushauri wa kisheria hasa kwenye mikataba na kadhalika, na kwamba moja kwa moja kumnyoshea mkono rais sio sahihi, kwa sababu mwanasheria mkuu ndo anatakiwa apitie hizi sheria na mshauri rais kwamba labda hiyo ambayo umesema kwamba hii haijakaa sawa au namna hii ambayo inaenda labda italeta mwonekano fulani na kadhalika. What is your take on that?
Okay. Moja, nina maoni tofauti. Na maoni yangu tofauti ni kwamba ni kweli, kwanza nikiri, mwanasheria mkuu wa serikali kwa mujibu wa katiba yetu na sheria zetu ndiye mshauri mkuu wa masuala ya kisheria kwa serikali. Rais ana maadvisors wengi. Juzi mmewaona wale maadvisors, washauri wa kisiasa akiwemo kina nani huyu mzee, kina Lukuvi.
Lukuvi.
Whether they know politics or no, they can be advisors. Lakini whether they know the law, lakini AG is the ultimate advisor of the government. Lakini katiba yetu hii hii tuliyokuwa tunaisema ina provision inasema hivi, rais halazimiki kuchukua ushauri wa mtu yeyote. Kwa hiyo mnaweza mkajipanga mkasema we, akawapuuza. Ana hiyo haki kwa mujibu wa katiba yetu. Kuna mazingira pekee ambayo katiba yetu imesema Rais akishauriwa, hiyo katiba inasema rais alazimiki kuchukua ushauri wa mtu. Katiba hiyo hiyo inasema kwenye maeneo fulani hivi kuna mazingira rais akishauriwa afuate. Moja, ana issue na jaji. Kuna siku Rais Samia alisema kuna jaji amepewa rushwa na wafugaji, ilitakana ateue tume ya kijaji ya Jumuiya ya Madola imchunguze huyo jaji, sio kuja kumsema kwenye media. Sasa hiyo tume ikija ikisema huyu mtu ana makosa, atamfukuza. Ikisema hana, atalazimika kumrudisha kazini. That's the mandatory. It's the only place of course. Ina mazingira pia nadhani kwa sisi nadhani. Sasa kuhusu hili la AG, anashauri ndio. Rais analazimika kuifuata? Hapana. Kwani Samia amelalamika kwamba nimeshauriwa vibaya? Juzi alikuwa Mwanza. Mwanza amesema mama Mtanzania chochote anachokifanya ni kwa masa, she believe is okay. Sasa moja, kama ameshauriwa, unajua katiba yetu pia inasema hivi, ili uwe rais lazima uwe na sifa ya kuwa mbunge. Someni katiba. Na ili uwe mbunge, moja ya sifa sio tu umri ambaye kwa rais ni miaka 40, uwe na akili timamu, uwe na uwezo wa kuchuja, this is not right. AG sitaki. Ana hiyo haki ya kunaroma, sitaki. Hajalalamika kwamba ameshauriwa vibaya. Kwa nini tumtupie AG mizigo ambayo sio yake? AG anaweza akawa anafanya blunders nyingi, but for this the buck stop on the presidency. Amekubali ni yake, hajalalamika kwamba ameshauriwa vibaya. Kwa nini tu create? Unajua kuna watu wanasema rais ameshauriwa vibaya, kwani amelalamika? Kwa nini tuwatafutie watu wengine makosa ambayo hawana? Kwani mfano, of course ofisi ya AG na matatizo mengi sana tu, ukiachana AG aliyopo sasa hivi walau ambaye inawezekana masuala yake kama AG bado sio mengi sana. AGs wote wa Tanzania tangu 93 sidhani kama hakuna mmoja ana skendo ya rushwa. Wewe wafikirie kina Chenge wakati wa Lowassa kuna mtu aliondoka naye, yule jaji wakati wa escrow iliondoka na AG. Kuna mmoja mwingine juzi akateuliwa ofisi ya rais, alikuwa na hizo 1.6 trillion, you remember, kujaribu kutetea.
Nakumbuka.
Yes. Kwa hiyo ofisi ya AG ina makosa, lakini kwa maoni yangu kwenye hili tusimpunguzie. Kwani Magufuli wakati watu wanatekwa, mbona watu walikuwa wamshauri AG? Kwa sababu kuteka ni jinai, ni kukiuka sheria. Mbona watu walikuwa wanasema tatizo ni AG? Exactly.
Na sheria actually hata ya usalama wa taifa kwa kipindi hicho kabla ya mabadiliko, AG alikuwa na oversight pamoja na waziri mhusika.
Exactly. Lakini mbona watu walikuwa wasemi matatizo ya Magufuli ni ya AG, ama watu wengine walikuwa wanasema this man is evil. The same applies here.
Joseph, naona tena sijui wanakutafuta huko kwenye simu, hatukusikii. Okay.
Is hers, ni yake. Kwa hiyo na maoni tofauti kwa lugha rahisi, halazimiki kufuata.
Joseph, tena naona pigo na mawimbi, ndio.
Okay? Okay, nimesema ya mwisho kwamba hatujui kama AG amemshauri kama tunavyosema hapa kwamba hii sio sawa, hatujui.
Ndio.
Wala hatujui kama AG ameimba pambio kwamba hii ni sawa. Lakini aliye saini jamani pale, unajua tofauti na watu wengine, kuna saini ya Samia. How can you say is not responsible?
Ndio.
Kuna saini ya kudelegate powers kwa waziri, the signature is hers. Unawezaje ukasema kwamba hiyo sio? Maanake ni kwamba the participation is very very little. Marais wengine kina Mkapa wameshakuwa accused so much.
Kwani nani aliwahi kuona signature ya Mkapa kwenye hizo mikataba? Nani amewahi kuona JK?
Chenge si ndio alisema vijisenti hivyo na alikuwa ni AG.
No, nasema as a president, nani ameona signature? Lowassa aliondoka madarakani kama waziri mkuu. Nani amewahi kuona signature ya Lowassa kwenye skendo ya escrow ya nani ya Richmond?
Hakuna.
No one. But on this we are seeing the signature and the responsible person has not said is not mine.
Hakuna.
Sasa tunaanzaje kusema husiki? Nadhani we should be consistent kwa sababu ni mama ama tunatokea hapana. Hata Magufuli was a man, ni alikuwa anatokea huku upande wa pili wa muungano, alikuwa anasemwa na watu upande huu wa muungano. Kwa hiyo nadhani tuwe consistent, that's only.